Mama akampigia msajili wa mahakama, alikuwa Mama Lushashi. Akasema naombeni hayo maelezo yaje mezani kwangu. Sidhani kama Mheshimiwa Rais yale maelezo yangu niliyopeleka yamefika. Aliwaambia Ijumaa nayaomba na Ijumaa nikapeleka. Sijaona kitu. Kwa watu tunanyanyasika walala hoi kama hivyo unavyoona.
Tumtokee mkuu wa mkoa na kesi.
Nani huyu mama nani? Mama Mtaka kweli aliniweka ndani, ndio mnaweza mkamshtaki, mimi niko tayari.
Mtaka aliyekuweka ndani.
Mimi niko tayari. Mtaka kunitendea haki. Mimi nalalamikia, afu kesho yake RPC anakanusha, anasema, "Oh, yule mwananchi tu alikuwa kwanza sio mfanyakazi." Sikuwa mfanyakazi, wewe unanijibia RPC wewe kama nani? RPC anakanusha shida yangu mimi, yeye kama nani?
Sasa wewe ngoja.
Umeona vyombo vya usalama ambavyo vinatuonea.
Ngoja.
RPC jana alionekana mwananchi fulani alijulikana kwa jina la Veronica Alexander. Yeye kwanza alikuwa ni muongo, hafanyi kazi Mirembe, alishafukuzwa. Kilichosababisha mpaka naenda pale mimi kumuomba rais naye. Na ripoti yangu ya daktari ninayo ya Muhimbili. Jinsi nilivyoteseka na kuugua. Dr. Ibenzi alisema jamani huyu dada anaumwa, lakini Paula Wala akaniambia anaigiza. She is a good pretender. Kweli mimi na utu uzima wangu nimefanya kazi miaka 19 pale General. Tena nikiwa mfanyakazi, nilikuwa naitwa tinga tinga mheshimiwa. Ndio maana walituweka pale mapokezi. Yaani mkipata mtu wewe tulikimbia naye kama kindege. Alafu yule mtu ananiambia kwamba huyu bwana ni mvivu. Nimefika mwezi wa 4, 2021 wananifukuza kazi. Jamani nyie inawaingia akilini? Huyu mheshimiwa Paula Wala huyu mkurugenzi, mnaweza mkamwelewa? Katoka Mbeya tumekutana pale wageni. Anasema mimi ni mtoro kazini. ID zangu hizi hapa.
Hiyo achana na nani? Hiyo achana na ya mwajiri wako kwanza. Unaelewa?
Mtaka kuniweka ndani mimi kosa langu nini?
Twende taratibu.
Nakuuliza wewe si mwanasheria.
Nitajuaje kama ulimtishia kumpiga ngumi? Manake
Hapana, Mtaka unapigia wapi aliposhiba vile? Alafu unaumwa sasa.
Wewe tufanye nini?
Ndio.
Tuwasiliane.
Ndio mheshimiwa.
Utachukua mawasiliano yako.
Nitashukuru sana kunirudisha kazini kwa sababu nahitaji kuokoa roho za wengi sana.
Ya kazini ni kwa haya tulioniambia kuna shida. Na shida iko hivi. Tangu 2021 ulikuwa
Nilikuwa Mirembe.
ndio nasema tangu umefukuzwa kazi.
Niko nyumbani nilikuwa naumwa. Nimeanza kutembea mwaka jana mwezi wa 6.
Sawa, kuanzia mwaka jana mwezi wa 6 mpaka mwaka huu mwezi wa 5 tarehe ya leo. Ulikuwa wapi? Huendi mahakamani?
Sikuweza kwenda mahakamani, nilienda kwenye Tume ya Haki za Binadamu. Ndio wamelipeleka, limefika kwa katibu mkuu. Wamemuomba atoe maelezo ya mteja wetu tumemleta kwako, na barua ninayo kwamba tumepokea maelezo ya Veronica pamoja na vielelezo vyake. Tunataka utuambie umelifanyia kazi gani? Hajajibu mpaka leo tangia mwaka jana mwezi wa 8.
Shida ya Tume ya Haki za Binadamu ni hiyo maneno ya kuwaaminisha nyie kwamba wanawajali mkionewa.
Katibu mkuu Wizara ya Afya. Ndio.
Unaenda unawekwa pale unakaa.
Unakaa kumbe wanakuchora. Yaani kweli wananichora kwa sababu mpaka sasa hivi iko kwa katibu mkuu. Sasa hajajibu.
Sasa hiyo ya ajira kwa sababu iko huko ni ngumu, kwa sababu ni ngumu, na ugumu wake ni kwamba sheria za ajira zinaweka muda maalum wa kufanya nini?
Ya ukata rufaa.
Wa kulalamika. Usipolalamika ndani ya huo muda na huna maelezo yenye mashiko, kama hiyo ukiwa unaumwa, umeacha kuumwa kitambo angalau.
Ndio. Mwaka jana mwezi wa 6 ndo nimeacha kuwa.
Sasa mwaka jana kama sheria inasema ulalamike ndani ya siku 30, fikiria mwaka jana mpaka leo umeacha kuumwa, watakuuliza waambie, ulikuwa unafanya nini? Wewe ulikuwa na shida wewe.
Nikaenda Tume ya Haki za Binadamu. Sikuwa na shida.
Watasema ulikuwa na shida.
Hayawezekana. Kwa sababu sheria ndio hivyo sasa, hukuwa na shida kwani unajua mimi kwanza ni single parent, alafu niko mwenyewe, niko na usigeli.
Huwa wanasema hivyo. Ulikuwa na shida wewe.
Haya ambaye angeenda huko nani? Siwezi kutembea, nani angeenda huko?
Hawatayajua hayo.
Haya basi.
Unaelewa? Ila hilo la Mtaka,
Mtaka liniweka ndani, kosa nini?
hilo lina nani? Tena unamshtakia mwenyewe.
Lina sound.
Mwenyewe.
Kweli aliniweka ndani bila faili, naambiwa tu hiyo kesi ya mkuu wa mkoa. Sasa kesi ya mkuu wa mkoa nimefanyaje?